Na watoto wanatueleza mambo mengi ambayo tofauti katika familia ni tatizo. Kwa hiyo ni lazima wazazi na walezi mzingatie hii kauli mbiu ya leo. Jambo ambalo nataka kuzungumzia, kwa sababu tunazungumzia masuala ya ukatili. Inawezekana huelewi ukatili ni kitu gani. Ukatili ni kitendo chochote kile ambacho binadamu mmoja anamfanyia mwenzake kinamletea madhara. Mfano vipigo, ubakaji, ulawiti, matusi na yanayofanana na hayo. Na katika mkoa wa Dodoma yapo, kwa sababu tunapoongea na watoto wanatueleza. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi na walezi kulea watoto wao. Sasa hivi naona mnalea simu kuliko watoto. Mtoto hana mahitaji ya shule, simu ina bando. Huongei na mwanao, unaongea na simu na watu unaowafahamu. Si sawa. Kwa hiyo ni lazima muwape watoto nafasi, mzungumze nao, wawaeleze mambo wanaoyapitia wakiwa majumbani, wakiwa mitaani na wakiwa shuleni, kwa sababu ukatili unafanyika kwenye maeneo yote. Wapo watoto wanaolawitiwa na kubakwa majumbani, wapo wanaolawitiwa na kubakwa mitaani, na wapo wanaolawitiwa na kubakwa mashuleni. Kwa hiyo ni lazima muongee nao, wawaeleze. Na kama walivyosema waliotangulia, ukigundua toa taarifa. Na ukishatoa taarifa yako isimamiwe, hakikishe kwamba kesi inafika mwisho. Na tunapoongea na watoto kuhusu tofauti hizi, wazazi wanapotengana, unapomleta mama mwingine au unapoenda kuishi kwa bwana mwingine, usitegemee malezi ya yule mtoto yatakuwa sawasawa na anapoishi na baba aliyemzaa na mama aliyemzaa. Na tunapopita mashuleni, unaongea na mtoto kaptula limechanika kabisa, unamuuliza kwa nini, unagundua kwamba aidha haishi na mama yake au haishi na baba yake. Kwa hiyo ni lazima tuwaambie, ukiamua kuzaa, lea mwanao. Familia za Kiafrika sio baba mama na watoto. Familia za Kiafrika zinakwenda zaidi. Unakuta unaishi na binamu, unaishi na mjomba, watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mdogo. Tunawaambia watoto mashuleni, wale wageni wanapokuja kwenye hizo nyumba, amekuja binamu, baba mdogo, baba mkubwa, sijui nani, wasikubali kulala nao kwenye vyumba vyao vya kulala, kwa sababu tumegundua wale wageni mnaosema ni ndugu ndio wanaolawiti watoto na ndio wanaobaka watoto. Lakini jambo jingine, bodaboda mnao hapa kupeleka watoto wenu mashuleni, hakikisha unamfahamu ipasavyo. Tuna ushahidi wa bodaboda ambao wanalawiti watoto. Tuna ushahidi baadhi ya watu ambao mnawakabidhi watoto majirani wanawafanyia ukatili. Kwa hiyo ni lazima uende zaidi ya hapo. Usilaze wageni kwenye chumba cha watoto, hata kama ni ndugu yako. Lakini hata baadhi ya wazazi wanalawiti watoto wao. Mheshimiwa Waziri, tunaulizwa swali na watoto ambao tunatoa elimu. Kama mimi nalawitiwa na mzazi wangu, ambaye ndiye ananilisha, ananivika, mkimkamata akifungwa nitaishije? Kwa hiyo ninaomba hili swali ulichukue lifanyiwe kazi. Kwa hiyo niombe pia serikali yangu tukufu kufanya yafuatayo. Wengi wanaolawiti pia wako chini ya umri wa miaka 18, lakini adhabu yao ni vifungo vya nje. Na ukiangalia ikama ya watu wa ustawi wa jamii kuwafuatilia ni ndogo. Zile remand homes zifufuliwe, kuwe na wafanyakazi wa kuwabadilisha hawa wanaofanyia wenzao ulawiti na ubakaji wakarekebishwe kule. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, naona waziri wa sheria ameondoka. Dhamana kwa wanaobaka watoto hasa wa chini ya umri wa miaka 10 wasidhaminiwe, kwa sababu tuna janga la ubakaji wa watoto wadogo sana. La tatu, Mheshimiwa Waziri, matibabu ya wale ambao tayari wamekwisha athirika. Kama ilivyo kwa watu wanaotumia madawa wana sober areas, hawa nao watafutiwe, kwa sababu watoto sasa hivi haja kubwa zinatoka bila mpangilio. Tunaomba kama kuna sehemu itatengwa kwa ajili ya matibabu yao, pia itasaidia wengi kujitokeza na kutoa taarifa. Jingine Mheshimiwa, ni mitaala ya shule zetu. Tunaimba tuzingatie mila na desturi za taifa letu, lakini ukimuuliza mwanafunzi mila ni nini, desturi ni nini, hajui. Sasa tufundishe mila ni nini, desturi ni nini, na mila na desturi zetu ni zipi, ili atakapokengeuka ajue kwamba pia amekiuka mila na desturi za taifa lake. La mwisho, wazazi tufanye nini? Wafundisheni watoto kazi za mikono yao. Fedha zako za kupeleka shule, mwanao afuliwe, aoshewe vyombo, sijui afanyeje, si sawa. Ndio mtoto anakwenda boarding, anakutana na hao wenye tabia chafu, kwa sababu hawezi kufanya kazi, anafanyiwa kazi, anaolewa. La pili, dini. Wamesema hapa viongozi wa dini, wafundisheni watoto dini na wazishike. Dini zetu zote zinakataza huu uchafu, hakuna dini inaruhusu. Msiogope watoto. Siku ya ibada aende kwenye ibada na ajifunze na umuulize kama ameelewa. Lakini la mwisho, elimu yetu ya kawaida nayo tusiweke pembeni. Baada ya kusema haya, mzazi, mlezi, sikiliza changamoto za mwanao, jua changamoto anazopitia, chukua hatua. Asante kunisikiliza.